Planta Media.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa familia na wafanyakazi wa IPP Media kufuatia kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni hiyo. Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Mei 2, 2019 akiwa nchini Dubai. Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara kiujumla, ameandika Rais John Pombe Magufuli, rais wetu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akionyesha upendo wa dhati kwa watu ambao wanatoa mchango mkubwa sana katika nchi yetu. Pia msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ameelezwa kuguswa na kifo cha mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Namnukuu, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwenyekiti wa IPP Mzee Reginald Mengi, kama ulivyopata kusema yeye mwenyewe siku za uhai wake, kwa kuwa wanaoacha alama hawafi. Yani ukishaacha kitu fulani huwezi kufariki, kwa sababu kitu chako bado kitakuwa kinaishi. Basi mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi nasi, ameeleza Dr. Abbas. Taarifa rasmi zinaonyesha kuwa mzee Reginald Mengi amefariki dunia akiwa huko Dubai, UAE, katika jamhuri hizi za nchi ya Kiarabu. Mzee Mengi alizaliwa mwaka 1944 huko mkoani Kilimanjaro. Mungu ailaze mahali pema peponi. Amina.